Kufunga hakupaswi kuwa ni tendo la nje nje, hakupaswi kuwa ni matendo ya kujinadi na kujionyesha, hakupaswi kuwa ni matendo yanayokurudia wewe binafsi. Kufunga kunapaswa kutoka katika moyo ulio safi, moyo mnyofu, moyo ulio tayari kumwabudu na kumheshimu Mungu katika ukweli na haki. Na kwa sababu hiyo, Mungu kwa kinywa cha Nabii Isaia anatufundisha kwamba mfungo wa kweli hauwezi ukaacha kuendana na matendo ya haki, matendo ya huruma, matendo ya upendo. Nasi tunaofunga sasa katika adhimisho la Kwaresima, leo tunaalikwa tujikite katika matendo ya upendo, matendo ya haki, matendo ya huruma. Huo ndio mfungo unaompendeza Mungu. Hiyo ndiyo toba inayompendeza Mungu. Katika somo la Injili tulilosikia, wafuasi wa Yohani na Mafarisayo wamemwendea Yesu akamuuliza, mbona sisi tunafunga lakini wafuasi wako hawafungi? Na Yesu akawajibu, maadamu bwana harusi yuko pamoja nao, hawana sababu ya kuomboleza. Kristu ndiye bwana harusi wetu. Kristu ndiye aliyeshinda mauti, ndiye tunayemfuata na kumuungama. Kwa hiyo hatuna sababu ya kudumu katika maombolezo, kwa kuwa Kristo ameshinda. Lakini tusiache kumfuata kwa nyendo za hakika, nyendo za uadilifu, nyendo zilizothabiti. Tukifanya toba, tufanye toba kama wafuasi thabiti wanaomwamini na kumuungama Kristu bwana harusi wa kweli.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.